Hii tunaanzia msibani, yaani leo bwana mkubwa Devan anazikwa ingali yuko hai. Sasa Yusufu, Zelia pamoja na Aziza ndo watu pekee wanaofahamu kwamba bwana mkubwa Devan hajafariki. Kwa hiyo bibie pale msibani Aziza bana alikuwa anachora watu kwamba watu wanaliaje, huyu ni yupi, huyu ni yupi, kwamba labda atatafuta adui yake ili aweze kufahamu namna gani ya kuanza kutuma mashambulizi. Sasa bwana mkubwa Hazari ndo mtu pekee ambaye alikuwa anaangaliwa sana kwa sababu anaonekana ndo mpinzani mkubwa bwana mkubwa Devan. Sasa bibie taratibu za kumzika mtu wao ikafika tamati yake. Ilipofika tamati sasa wakabidi watu watoe salamu zao za mwisho za pole kwa familia bwana mkubwa Devan. Salamu zile zikaenda zikaenda. Sasa bibie Uzunkaya akamfuata Miss Pevin na kumwambia kwamba hivi, tafadhali nakuomba tuondoke, ushalia vya kutosha. Sasa ikafika hatua bibie Aziza kuambia kwamba aondoke waende wakapumzike, ila bibie Aziza akasema hivi, nyinyi nendeni, niacheni nibaki hapa hapa. Ila akamwambia tafadhali, kuna masuala ya kiukoo natakiwa twende tukazungumze. Bibie Aziza akasema sawa, nakuja tuweze kuzungumzia hapa. Kwa hiyo familia bwana mkubwa Devan kaenda kuongelea masuala ya ukoo. Hasa Mesut alibaki pale akiendelea kulia na kumwomboleza kifo cha bwana mkubwa Devan, lakini ghafla akamsikia mtu akimuita, wewe wewe, vipi, mbona unalialia? Bwana mkubwa Mesut kuona vile akazimia, kwa sababu amemwona Devan akiwa hai. Sasa upande wa pili kile kikao bana cha watu wa ukoo wa Agawa walikuwa wanataka kitu kimoja. Sasa hivi kiongozi wa ukoo Devan kashafariki, kwa hiyo ukoo hauwezi kuishi bila kuwa na kiongozi. Walichokuwa nataka ni kwamba hivi mke wa bwana mkubwa Devan arithishwe kwa bwana mkubwa Hazari, kwa sababu Hazari ndo mtu pekee ambaye anaweza akachukua hayo mamlaka. Yavuzi kusikia vile alimind kweli kweli na kusema jamani, hilo swala haliwezekani. Lakini mzee babu akasema jamani, najua taratibu zote, subirieni majibu kutoka kwangu. Hazari akaambiwa sahau ulichokisikia pale, wewe kumrithi mke wa kakako, yani haiwezekani wewe kumrithi Aziza. Akaambia nikisikia au nikisikia chochote basi nitakukata masikio yako. Bwana mkubwa Hazari alipewa mtisho kali kweli na bwana mkubwa Yavuzi. Sasa tukihamia upande wa pili pale ambako bwana mkubwa Devan ametokea tena kwa bwana mkubwa Mesut. Mesut kuna vile mabusu, bosi, hebu niambie, nipe adhabu yote, yani bosi nisamee sana. Hasa bwana mkubwa Devan akamwambia jamani, hapa ni kitu kimoja tunabidi tupange mpango. Mpango ni kwamba hivi sasa hivi mimi nitakuwa nalala nyumbani kwako au nyumba yako imejaa? Ah, nyumba yangu haijajaa bosi, wewe njoo tu. Akamwambia sasa shemeji, mimi na wewe tutaungana, yani tutakuwa pamoja. Aziza na Zelia mnatakiwa muendelee kufanya mambo yenu ya kliniki kama kawaida. Berat, wewe unabidi uende Mardini kuweza kukusanya taarifa. Tafadhalini naombeni mfanye hivi. Yani kila mtu akampa majukumu yake. Siku zikaanza kuhesabia. Siku ya tatu bwana mkubwa Devan anapewa taarifa ya kwamba hivi Gulsam mke wa Beki ambaye alikufa kule hotelini hajaonekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaonekana labda atakuwa yuko pamoja bwana mkubwa Hazari. Siku ya tano Miss Pevin ameenda kutembelea kaburi la mwanae. Bibi Aziza alitaka kuongea na simu lakini Fidan akajaribu kumwangalia dada mtu ikabidi aache. Siku ya nane Mrs. Bala Miss Bala anapewa mashine kwa ajili ya kushonea. Huku hiyo siku ya nane wadogo zake Balim pamoja na Samit wanatia huruma kwa sababu amemisi kaka yao, yani amemisi shemeji yao. Siku ya 10 bwana mkubwa Hashmit anapiga simu kwa Miss Pevin kuelezea swala lake la harusi ya Melissa pamoja bwana mkubwa Hazar. Siku ya 12 Yusufu amechukua hela ya mauzo zote kuzipeleka Forex. Bibi anafika pale Zelia anakuta draw liko jeupe.